Mpya nawapeeni, mpendane, asema Bwana, kama mimi nilivyowapenda, nanyi pia pendaneni. Haleluya.
Hiyo ni kuonyesha upendo ya Ukristo katika maisha yetu ya kila siku, ya kila siku. Tuwasaidie wale ambao wametukimbilia wakihitaji msaada wetu kulingana na uwezo wetu, iwe kidogo iwe kikubwa, wewe saidia, na Mungu atafanya nini? Atakubariki. Na Mungu anatubariki kwa njia ambayo hata wakati mwingine hatujui. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maombezi ya wale ambao tumewashika mkono ama tumewasaidia kwa njia moja au nyingine. Utasikia watu wanatoa ushuhuda, wanasema kwamba mimi nilifikia mahali penye nilifikia kwa sababu ya fulani alinisaidia. Mungu aendelee kubariki. Wewe huko hapa, yeye ako Mombasa. Alafu anakukumbuka anasema kama sio yule mama, kama sio yule mzee, singefika mahali penye nimefikia. Mungu aendelee kubariki na bariki familia yake mpaka afanye nini? Ashangae. Wewe unashangaa hizi baraka zinatoka wapi? Kumbe ni yule mtu ambaye ulisaidia hata ukumbuki, lakini huyo ndiye anafanya nini? Anakuombea.
Wameongeza shilingi 3,800. Makofi. Thank you so much.
Asanteni sana. Thank you.
Kwa majina naitwa Robinas Oyaro Makana, nami ni mkaaji wa Kapkures Ward, nashiriki katika kanisa la St. Peter's Mogon, parish ni Holy Cross. Leo niko na furaha kuja hapa katika hili kanisa la St. Mathews ili nami nikaweze kushiriki na nyinyi. Hii ndio mara yangu ya kwanza kuwa hapa, lakini last year wakati mulikuwa na some collection kwa ile ajili ya Sakist, nami niliweka mkono wangu na nikatuma mwakilishi wangu hapa. Na leo pia niko hapa ili kwa nia ya kutaka kutembea na nyinyi wote. Nasikia ujenzi inaendelea ya hilo jengo la Sakist. Pia Si itakuwa vyema na nikiweka pia mkono. Nataka kuwapatia kwa kabidhi 5 bags of cement ili nanyi muendelee. Lakini pia mtakapokuwa na maandalizi, mimi niko tayari kuandamana na nyinyi. Mimi kama Robinas Makana Allies Jembe Mpya, niko katika harakati ya kuwania kiti cha ubunge Nakuru Magharibi come 2027. Ningependa niwaulize kupitia viongozi wenu hapa, washirika wote wa St. Matthews muweze kutembea na mimi, muweze kunishika mkono, muweze kuniweka kwa maombi, na pia muweze kuwa marafiki wangu wema katika hii safari. Nimesikiza yale yamenenwa hapa na ndugu yangu Amos na Kibet. Ni kitu ya kuhuzunisha sana, because every individual has a right to life and it is enshrined in the Constitution, Article 26. No one is entitled to take anybody's life, na ni vyema ifuatiliwe so that hiyo familia ama hizo familia husika ili siweze kupata haki. Na hiyo ndiyo jukumu la serikali, na sisi wote tuko katika safari kuhakikisha kwamba human rights are defended na kila mtu ako na haki ya kuishi. Sitaki kuwa na maneno mengi kwa sababu najua tumefika tamati. Langu tu ni kuwatakia kila laheri na kuwauliza muweze kuandamana na mimi katika safari hii. Asanti sana, Mungu awe na nyinyi.
Amri mpya nawapeni, mpendane, asema Bwana, kama mimi nilivyowapenda, nanyi pia pendaneni.